Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Naam, ndugu zangu Waislamu, leo tuangazie katika somo la fiqhi na tutakuwa katika mlango wa tahara, kwani Waislamu tumeamrisha sisi kuswali na sharti la kuswali lazima kwanza mtu awe tahara. Basi leo tuangazie furudhul wudhui, faradhi za udhu au nguzo za udhu. Ndugu zangu, faradhi za udhu ni sita tu, ziko sita. Faradhi ya kwanza, aniyatu inda ghasil wajhi, mtu kuweka nia wakati anapoanza kuosha uso. Waniyatu mahaluha alqalbu, na nia mahala pake ni moyoni. Nia ni amali ya moyoni. Kwa hivyo ndani ya moyo wako utakuwa utakusudia kuwa nimekusudia hapa kuchukua udhu ili niweze kutaharika, hakuna haja ya kutamka. Kwa hivyo faradhi ya kwanza udhu ni nia. Faradhi ya pili ghasil wajhi, kuosha uso. Na uso ni kuanzia maoteo ya nywele kichwani mpaka mwisho wa kidevu, na kutoka sikio mpaka sikio, hapo katikati ndiyo uso. Kwa hiyo faradhi ya pili ya udhu ni kuosha uso. Faradhi ya tatu ghasil yadaini ila mirfaqaini, kuosha mikono miwili mpaka katika mirfaki mbili. Mirfaki ni viwiko. Kwa hiyo kila mkono utauosha kuanzia katika ncha za vidole mpaka katika viwiko ama kiwiko cha kila mkono. Kwa hivyo faradhi ya tatu ya udhu ni kuosha mikono miwili mpaka katika viwiko viwili. Faradhi ya nne mashu baadhi rasi, kupaka maji baadhi ya kichwa. Kwa hiyo unachukua maji unayakamata, afu unaachia, basi yale yatakayosalia katika mkono ndio unapaka kichwani. Faradhi ya tano ghaslu rijlaini ila alkaabaini, kuosha miguu miwili mpaka katika vifundo viwili. Kaabaini ni fundo mbili za chini ya mguu karibu na unyayo kule. Kwa hiyo hapo, hiyo ni faradhi, ni sehemu ya lazima mtu aoshe. Watartibu ala ma dhakarnahu, faradhi ya sita ni kufuata mpangilio kwa namna hii tuliyoitaja. Kwa hiyo faradhi za udhu ziko sita, lakini zifanywe kama zilivyoorodheshwa. Mtu aanze nia, aoshe uso, aje aoshe mikono miwili, aje apake kichwa, kisha aje aoshe miguu miwili. Hapo atakuwa amekamilisha udhu wake upande wa faradhi za udhu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.